Janet, mimi hapa natoka, kwa hiyo nakuomba upike chakula ili kakako ale.
Kwani hujampikia?
Sasa mimi natoka, unafikiri nitapikaje? Kwa hiyo nakuomba wewe hapo upike chakula kakako ale, narudi muda si mrefu, sichelewi kurudi.
Mimi siwezi nikampikia, niko busy sasa hivi.
Vipi? Mbona hapa sielewelewi? Mimi mchana niuma kinyama mwanangu.
Mume wangu, mimi hapa natoka, naenda kwenye vikoba vyetu. Kwa hiyo hapa nilikuwa namwachia maagizo huyu mdogo wako akupikie.
Sasa vikoba unakurupuka hivi, mimi mwenyewe sina taarifa kama kutakuwa kuna vikoba na nini, unatoka tu hapa. Alafu nisingetoka hapa mimi kuja kuulizia masuala ya chakula, ndio ningekuta hakuna mtu tena zaidi ya Janet, si ndio?
Mume wangu, ulikuwa umelala, kwa hiyo mimi nimeona tu bora hata nisikuamshe.
Mimi nalala na wewe chumba kimoja, kitanda kimoja. Usinipe mimi taarifa tena, unatakiwa utoe taarifa jana yake. Yaani jana ndio ungeniambia bwana, kesho mimi mume wangu naenda kwenye vikoba, naamka leo tunajua leo kuna mtu hapa anatoka. Kwa hivi hivi tu kienyeji yenyeji tu hivi mimi natoka.
Basi mume wangu, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Wewe ndo kawaida yako. Unaomba msamaha lakini kesho ndo yale yale. Kesho ndo yale yale. Haya, wasalimie.
Janet, hivi pindi mimi ninatoka hapa, si nilikuachia maagizo kuwa wewe umpikie kakako?
Kwani wewe muda ulipokuwa unaondoka, mimi nilikwambiaje? Si nilikwambia kuwa sitopika au?
Hata kama, lakini wewe ni mwanamke kama mimi, unatakiwa mpikie chakula kakako ili yale. Sasa wewe hujampikia kakako chakula, unaona sasa hajala, ameshinda na njaa, na wewe hujala. Sasa ndo nini?
Alafu nishakwambia mimi kazi za humu ndani kunitumatuma, sasa unamtuma mume wako. Hujui kama mimi mdogo wake wa mume wako au?
Ah, yani wewe umenishinda tabia. Yaani kama nilivyokuambia, sio mtu wa kufanya chochote, hajui kupika, kuosha vyombo mpaka nimng'ang'aniza, na nikimng'ang'aniza kwenyewe ananuna. Afanyi chochote, kitanda hadi alichokilala yeye mwenyewe mimi ndo naenda kumtandikia.
Lakini shoga yangu mwenyewe unataka mwenyewe. Hilo jambo hata sio la kulikalia kimya. Tena hilo jambo sio la kulifumbia macho ndugu wangu upo. Wewe kama mtu anakufanyia mauzauza, kwa nini usimwambie kaka yake? Eh? Yule si mdogo wake, kwa nini usimwambie kama yeye anakushinda?
Namwambiaje kakake? Hivi kwa mfano mimi ndo namwambia kakake, mdogo wako afanye usafi, au yeye namchukua namwambia oe, fanya kazi hapo au pika. Unafikiri kakake atanielewaje? Sitafikiria mimi namtesa.
Kisha shoga yangu tuende mbele na kurudi nyuma. Yule mtoto wa kike. Vituko anavyovifanya hapa leo upo na yeye, kesho na kesho kutwa ataenda kukaa kwa mtu mwingine. Itampata aibu, itampata fezea. Upo udugu wangu, yule mwanamke mwenzio kaa naye chini umwambie kama kakake anakuletea mauzauza, kaa naye chini mfundishe, mwambie kuna moja mbili tatu, wewe mtoto wa kike. Ukiamka utandike chumba chako, uteke vimaji, ufagie, uoshe vijombo, hupo na chai apike. Sasa kazi zote unataka ufanye wewe. Hata nguo atataka umfulie. Sasa ndo mambo gani? Kwanza kinaonekana tu kijitu kijeuri, kifupi kama kombe cha kahawa.
Sasa nifanyeje?
Ufanyeje? Ndio hivyo shoga yangu, pambana naye. Nizani kama umemwambia kakake, anayoyasema anajua mwenyewe. Wewe kaa naye chini, yule mtu mzima na ataelewa.
Lakini mimi ninavyokuambia yule kiukweli nimeshamchoka.
Kama vipi shoga yangu, tunamleta mtaani, tunamchapa, tunamswaga vizuri, tutamtoa hata mtaa kwa mtaa, tunamsuluhuza. Mwanamke gani mchafu? Sister Du awe mchafu. Ili uwe mtoto wa mjini shoga yangu, kwanza unaanza usafi. Mtoto wa mjini shoga yangu, ukipishana na mtu unanuka kaa umebeba ng'onda inahusu. Atulie. Jamani.
Ila kweli.
Mimi ndugu wangu na wai.
Sasa sawa, asante kwa ushauri wako.
Basi poa. Jamani.
Hivi unajua nakuangalia unapojigeuza ama unageukia huku, unaangalia huku. Hivi huwazi kabisa kwamba wengine hatujala. Alafu najiuliza hizi taratibu zimeanza saa ngapi au lini za kucheleweshwa sisi kula?
Sasa mume wangu, kiukweli mimi nachoka. Na vile vile inabidi tu uvumilie kwa hali hii, kwa sababu mimi niamke asubuhi, nianze kufagia nyumba nzima, niideki, nimalizie hapo, nijue kuosha vyombo mimi, nimalizie hapo tena ndo nianze kupika chai. Sasa unafikiri utakula saa ngapi? Ndio hivyo, inabidi tu uvumilie.
Kwa hiyo tunachelewa kula kwa sababu wewe ndio unafanya shughuli nyingi sana nyumbani, si ndio?
Sasa mume wangu, wewe fikiria, humu ndani sisi wanawake tupo wawili, mimi na mdogo wako. Si inabidi tusaidiane kazi. Yeye Janet mara kashika hichi, mara anisaidie kuosha vyombo, mimi namalizia kupika. Ni hivyo, asiwe tu analala humu ndani wala asiwe anafanya mambo yake mengine. Kazi ni muhimu. Mdogo wako anisaidie, ndio maana mimi nachelewesha chakula.
Janet ana kazi gani nyingi ambazo zinamfanya yeye asababishe sisi kuchelewa kula?
Sababu ni kwamba Janet anisaidii kazi. Alafu kingine, mimi Janet namfundisha hapa ajue jinsi ya kufanya kazi, ajue kama kuna umuhimu hapa wa kupika na kula.
Haya, sawa mama, nimekuelewa. Acha tuendelee kuchelewa kula. Unajua Tosbi, mimi napita kwenye wakati mgumu sana. Usije ukaniona tunaongea, tunacheka, lakini kiukweli ndugu yako niko kwenye mazingira yale ambayo nimefikwa hapa.
Bado sijakuelewa hapo. Hebu nitafsirie. Upo katika wakati mgumu kiaje? Yaani kivipi vipi yani? Una tatizo gani?
Nakuja hapo. Nasema niko kwenye mazingira magumu hivi ninavyokuambia hapa ndugu yangu. Na njaa ya kufa mtu. Na sio kwamba nyumbani chakula hakuna, chakula kipo. Sio kwamba sina watu wa kunitafutia chakula au wa kunitengenezea chakula, wapo. Na hivi ninavyokuambia, tukisema tuondoke hapa twende nyumbani, unaweza kukuta hakuna kitu chochote.
Sasa mimi hapo sijakuelewa, hivi inawezekana vipi na kwa nini wakati wewe ndugu yangu umebahatika kuoa, una mke, alafu pale unaishi na dada yako, hivi inakuwaje kuwaje pale kwamba mpaka sasa hivi wewe toka asubuhi hujakula? Haina maana kuwa na mke basi.
Ndio hapo ndugu yangu ninapopawazia, panaponipa shida. Pale nyumbani mke wangu na mdogo wangu wanasigana, wanasakiziana kupika, na si kupika peke yake, kazi zote za mule ndani. Mmoja hataki kutumwa na mwenzie, yote ni kwa sababu wote ni wanawake. Sasa hali hiyo inapelekea unaweza kukuta kutwa nzima hapapikwi. Hii hali inanipelekea mpaka nawaza, nasema hapana, ili haya yaishi, kati ya wawili mmoja aondoke.
Sasa huko unapofika unaenda mbali.
Nadhani nitakuwa nimemaliza tatizo.
Hapana, ila utakuwa umejiongezea tatizo, kwa sababu ndugu yangu mimi nakufahamu, huyu mke sio wa kwanza. Kwa hiyo wewe tayari ushazoea kukaa na mke, useme umuondoe mke bado ni tatizo, na ukisema umuondoe dada yako ndio kabisa tatizo zaidi. Simama sasa kama mwanaume. Unajua mimi nakuangalia wewe, wewe kidogo umetangulia kuoa, sawa eh? Mimi bado sijaoa. Kwa hiyo hebu mimi najifunza nini kutoka kwako, wakati wewe ndio inabidi unifundishe mimi nitakapoingia katika ndoa. Lakini sasa wewe leo hii unanyanyasika hivi, mimi nashawishikana nini kuingia katika ndoa? Labda hebu simama basi kama mwanaume, niongoze mimi mdogo wako Tusbii.
Sina changanyikiwa sana.
Usichanganyikiwe, ndio ukubwa huo. Ukisikia ukubwa sio ndevu, ndio huo ukubwa.
Kwa hiyo mimi kaka, ninachokushauri jaribu kukaa nao chini, mwite shemeji, mwite na yule dada yako, mkae chini uwaulize tatizo kubwa ni nini mpaka sasa hivi kunakuwa kuna mashindano mule ndani. Utapata chanzo na tatizo utalijua. Nadhani umenielewa.
Ah, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana na nitalifanyia kazi.
Sasa ngoja niingie ndani mara moja nikaweke baadhi ya vitu vyangu sawa. Baada hapo tutajua kama tunaenda hoteli ama tunaenda wapi kwa ajili ya kupata msosi. Mimi mdogo wako Tosbi nipo. Siwezi nikakubali kaka Musa unapata shida eti mimi nipo na kuangalia.
Sawa ndugu yangu, haina tabu.
Au sivyo?
Haina tabu.
Basi nisubiri hapo.
Haya.
Jamani, mambo zenu.
Poa.
Samani we kaka, nina maongezi na huyu.
Sawa, yaani unanikuta mbele.
Hapo.
Unajiita Janeti mwenyewe. Eti Janeti. We Janeti, we Janeti gani unakuwa mvivu? Janeti gani unatia aibu majaneti wenzio? Hauna haya wewe. Afu kumbuka pale unapokaa unakaa kwa kakaako. Na kakaako sio msela, ameoa. Na yule aliyeoa wewe ifi yako. Wewe kama mwanamke inabidi msaidiane kazi. Upo. Kila sehemu unayoenda kuishi inabidi uishi kulingana na mazingira ya pale. We pale hujazaliwa pale, we pale mgeni tu umeenda kukaa kwa kaka yako. Sasa usitaki uharibiwe jina lako. Kesho na kesho kutwa ifi yako anapigiwa simu, vipi Janeti huko? Nataka nimpigie simu aje kwangu, vipi anafaa? Kwa staili hiyo ya maisha unaoishi pale, wifi yako anakuona, hatolizika na wewe. Upo. We kama mwanamke, ukiamka asubuhi mtoto wa kike, jua kutandika ulipolala. Safisha chumba chako. Kateke vimaji vyako, uoge, ujaze maji ndani, ufanye usafi na mijombo uoshe na kudeki udeki, mtoto wa kike. Sio unakuwa mvivu. Alafu unaifahamu mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini gani mchafu? Mtoto wa mjini gani mvivu? La, watoto wa mjini wote wanakuwa masmati. Mtoto wa mjini mtu ukimwona huko mtaani ana damshi na ndani kwake kumedamshi. Upo, uache uvivu we mtoto wa kike. Hey, wifi yako analalamika. Wewe ndio umeenda pale, si ndio msaidiane kazi? Huna hata aibu, huna haya. La.
Kwa hiyo ndo mmekaa huko mkajadiliana mkaniweka kama kikao cha bunge.
Hey, eti mmekaa huko mmejadiliana mkaniweka kama kikao cha bunge. Anayekujadiliana nani?
Labda nikwambie kitu. Mimi ule ni mke wa kakaangu. Anafanya kila kitu kinachopaswa juu ya kakaangu. Ina maana anamaanisha hivi juu ya kakaangu na vitu vyote vipo juu ya kakaangu. Hata mimi nipo juu ya kakaangu, upo. Kwa hiyo basi kuhusu mimi kutofanya kazi, wewe haikuhusu. Nadhani umenielewa. Hayakuhusu kwa sababu gani? Haupo ndani ya ile familia. Na kama yeye anamuuma sana basi angekuja kuniambia mwenyewe. Wewe waje akutumia anajiogopa au? Na kama mlikaa huko mkaniongelea eti yule afanye kazi na msijue kama ndio wao waliofikisha hizi taarifa, labda mimi ndo nitabadilika eti nikaanza kufanya kazi. Never. Umesikia? Yule kazi pale zitaendelea kufanyika kama kawaida, afu mimi nalala.
Kiona hiki kaa kichizi. Wewe una haya eh? La. Hey, sasa sikia nikwambie, mimi ndio nishakupiga msasa. Msasa ndio huo. Yaani hapa dozi kutwa mara hizo tatu. Asubuhi, mchana na jioni. Wanawake hawe wachafu upo. Kuwa mwanamke msafi sheria, uache uchafu. La!
Kwa wewe maisha yangu mimi mnawafuatilieni waje.
Kwenda.
Fuatilieni yenu washenzi nyie.
Kwenda.
Nakomba mara moja. Niambie. Kilichokufanya utoe miguu yako ukamwambia yule shoga yako mambo ya humu ndani ni nini?
Shoga yangu gani?
Mjue.
Ndio maana nimekuuliza shoga yangu gani?
Ile cha ombea mwenzio yule bidada yule. Umeenda kumwambia eti sijui mimi sipikage humu ndani, sijui mchafu, sijui kila kazi inaniachia mimi. Kakuuliza.
Lakini mimi sijamwambia kiubaya. Yeye kaja hapa amenikuta mimi napika huku naosha vyombo.
Ndio akaniuliza wifi yako yuko wapi? Aje kukusaidia kazi moja. Mimi nikamwambia kuwa wewe umelala, tena sio mfanyaji wa kazi. Ndio akaanza kuniambia sio vizuri unavyofanya. Kwa hiyo mimi nimefanya jambo baya.
Haya, na ulipomwambia kakusaidia nini?
Mimi naona amenisaidia kwa sababu sasa hivi naona mambo mazuri, unaosha vyombo hapo.
Hivyo nadhani vyombo mimi naosha ili kwa sababu yeye kaniambia au? Vyombo naosha nimetaka mwenyewe. Umenielewa?
Naona sasa hivi ishakuwa mambo mazuri, umeosha vyombo. Kuna mchele hapo unatakiwa sasa upike chakula cha jioni.
Ndoto labda. Nahisi unaota kunachezea wewe.
Sasa hapa anatuweka sasa kati yeye ndo akasema, Janet. Wewe Janet wewe. Ah bwana wewe. Wewe umesema una kikao na sisi na mazungumzo sijui ya nini na nini na nini, alafu bado unaendelea kutuweka tu. Mimi na mambo mengi hapa natakiwa niondoke. Sio unaelewa? Ehe.
Kaka, naomba umkanye mkeo. Tena haswa umkanye mkeo. Mimi mambo ya kunitangaza uko nje, kunitangaza tangaza sijui mimi mchafu, sijui nini, sitaki. Yaani sitaki.
Ehe, anakutangaza nini?
Si umuulize mwenyewe, si upo naye hapo au?
Eti hizi tuhuma za ukweli?
Aka, mimi hata sijamtangaza mtu.
Mbona nakata?
Wewe yule shoga yako hujamwambia kama mimi ndani mvivu? Hujamwambia kama ndani mimi sifanyi kazi? Hujamwambia kama ndani mimi mchafu, sijui nikiamka sifanyi kitu chochote? Hujamwambia?
Kweli mimi nimemwambia, lakini nimemwambia tu kistaarabu. Yeye alikuja hapa akaona kila kitu kinachoendelea. Ndio maana tu nikamwambia, kwani nimefanya vibaya mimi?
Kwa hiyo unachokataa nini? Eti sijamwambia. He? Muone vile.
Kwa hiyo kweli umesema huko nje.
Sasa mbona mwanzo ulikataa? Kilichokufanya ukatae mwanzo nini?
Okay, nisikilizeni vizuri. Umekosea. Haukupaswa kabisa kusema masuala humu ndani. Na mdogo wangu, huyu wifi yako. Kama kuna tatizo lolote ambalo linaweza likajitokeza, kaa naye, zungumza naye, wifi, mimi umenifanyia kadha wa kadha wa kadha kadha wa kadha. Lakini sio kuzungumzia hapa, umetoka, umeongea, umeruka, umefanyaje, haipendezi. Mnatakiwa muheshimiane. Mheshimu wifi yako. Sio, unanielewa?
Usichukulie hili jambo jepesi. Umenielewa kaka? Angekuwa ana heshima, angekuwa mimi ananiheshimu, angenifuata kimya kimya akaniambia wifi yangu hivi na hivi na hivi na hivi. Umkazi tu tunagawana hivi. Lakini yeye cha kumtoa kiguu moja mbili kaenda kumwambia wewe shoga yake. Wewe shoga yake ni mmoja wa familia kwenye nyumba au? Afu na mimi eti ndo nimfuate kiwepesi, nimwambie eti sijui mbona umeenda kunisema. Hiyo haiwezekani, ndio maana nimekuita wewe usikilize.
Hata kama kwani nimesema uongo?
Ulishindwa kunifuata. Ukaniambia, kwa hiyo shoga yako atakusaidia nini?
Haya mambo tumeshasema tuyamalize. Sasa hii kelele za nini tena? Mheshimu wifi yako. Nadhani umenielewa.
Kaka unaongea hivyo. Kama ingekuwa kwa upole basi angenifuata mwenyewe direct peke yangu akaniambia hivi na hivi na hivi. Kama alipotaka kwenda huko kwa watu, na mimi ndio maana nataka kukuita wewe mbele yake.
Basi. Basi kakosea. Yaishi. Hebu jitahidi, jirekebishe mke wangu. Huyu wewe nimeshakwambia uchizi huyu. Afanye kazi sawa, unaingilia hapa bwana, ifanye hivi, fanya hivi taratibu atanyooka. Lakini ukitumia nguvu hakuna utakachokifanikiwa. Sio, unanielewa mke wangu?
Sawa.
Wewe umenuna.
Ndio.
Usinune.
Hebu niache mimi. Udugu wangu, kiukweli umenisababishia matatizo pale nyumbani. Kwa sababu mimi nimekuambia kwa Janet pale nyumbani afanye usafi, afanye chochote, lakini wewe udugu wangu umemfuata Janet, umemwambia kila kitu. Sasa mwenzako umenisababishia matatizo. Unajua mume wangu amenisema, yaani mpaka mimi mwenyewe nimetoa chozi kwa sababu tu ya kunisema mimi. Kisa mdogo wake. Wewe nimekupa taarifa, wewe umeenda kumsema mdogo wake. Sasa umefanyaje hivyo rafiki yangu?
Hata inakuwaje wewe mumeo akusemea wakati makosa ya mdogo wake? Kumbe mumeo ndo anatetea maovu. La! Udugu wangu pole. Maana pale upo kwenye ndoa, hauna budi kuvumilia yote yanayokabili katika ndoa, ndo mwanamke. Uvumilivu inabidi tu ukabiliane nayo, maana upo kwako. Hayo matatizo tu ya kidunia, leo kwako, Kwangu. Siona hivi nalendeza mimi shoga yangu, mimi mzee nipo kwetu, upo. Wewe upo kwenye ndoa inabidi uvumilie, ndio ndugu wa mume, ndio mume, ndio maisha. Alafu huyo mumeo anamtetea yule kama nani? Kwa sababu yule anayemtetea ni mtoto wa kike. Ndugu yangu pole. Tena pole kwa sababu pale yeye anakaa mizali kakake anamtetea yule pale ndo anapata bisho, bonge la kambisho. Anaweza akafanya matopolo, akafanya mambo yasiyoeleweka kwa sababu kakake anamtetea. Ila usijali shoga yangu, mimi nitakaa na mumeo kwa shemeji yangu. Nitaongea naye tu tena kiustaarabu, nitamfuata nitamwambia kuna moja mbili tatu, asipende kumtetea yule mtoto wa kike. Leo anakaa kwako, kesho na kesho kutwa anaweza akaenda kukaa kwake, anaweza akatia aibu wanawake wenzie.
Sawa, ila ukimfuata mume wangu na kuomba usianze kumchamba wala usianze kumwambia chochote kuhusu mimi eti kwa sababu mimi ndio nimekwambia. Ah, usifanye hivyo.
Udugu wangu, wewe kusema unaona ajabu. Umesema toka upo tumboni kwa mamako mpaka umepata ugoko. Umesema upo kwenu mpaka umekuja kwenye ndoa yako. Unaona ajabu kusema. Wewe usiwaze, usijali, yani wewe tamba kama slay. Yupo udugu wangu. Mimi nitamfuata shemeji yangu kwa heshima zote. Siongei kama nilivyoongea na Jeneti, wala ninamfuata tu shemeji. Kuna moja mbili tatu, kiutani utani, kiukweli ukweli, lakini ujumbe unafika. Upo shoga yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa, pole kwa maumivu.
Alafu wewe mbona una kiburi eti? Ninapokuambia nisubirie wewe unaelewa. Nakwambia kuna kesi ya kujibu, alafu wewe sijui naenda sebuleni kufanya nini? Unakuja kufanya nini hapa? Nisikilize. Nataka unijibu, tena unijibu vizuri. Hivi inakuweje mambo ya humu ndani unayapeleka nje?
Mume wangu, mbona hamna mambo yote ya humu ndani mimi nikatoa nje?
Kwa hiyo yule rafiki yako anatoa wapi haya mambo ya humu ndani? Na kunisimamisha mimi na kuniambia oh, sijui unajua mdogo wako yule hafanyi kazi, sijui imekwenda imerudi, sijui wewe ndio umemwambia, alafu aje anishauri mimi. Ye kama nani? Wewe ndio kijumbe wako yule, ndio mshauri wako mkubwa. Yaani mimi aje nishauri kama nani yani?
Lakini mume wangu, mimi tu nilimwambia tu ni kistaarabu.
Salma, hivi unajua mdogo wangu unamtangaza mabaya huko? Kila sehemu akienda anaonekana huyo kapita, huyo mdogo wake mtu fulani. Wewe unayatoa humu ndani unaanza kuwasambaza kule nje. Sikiliza Salma, sipendi, tutagombana. Usitake kujua upande wangu wa pili. Niko hovyo. Na masuala ya mdogo wangu sitaki kabisa uizungumzie sehemu yoyote. Sifai, narudia tena sifai.
Sawa mume wangu, naomba tu unisamehe. Salhati, kiukweli umenikosea sana kwa sababu mimi na wewe tumekaa vizuri tu tunaongea na tumeongea, nikakwambia hivi uende kwa mume wangu ukaongee naye kistaarabu, lakini leo umeenda huko umeabananga, umeanza kuchambana naye. Haya, mume wangu kaja nyumbani kaniwakia, yani zaidi ya ile mara ya kwanza. Sasa hivi ndo kazidi kuniwakia kiasi kwamba hata sijui mimi nafanyaje. Sasa kwa nini umefanya hivyo rafiki yangu?
Salma, sikia nikwambie, we pale umeolewa, we umeenda pale kama mke, hujaenda pale kama msichana wa kazi. Kama unavyojua, mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Ya nini nikae na kitu rohoni nipate vidonda vya koo mimi? Wewe ndo udugu wangu, tena wewe ndo shoga yangu wa dunia. Haiwezekani wewe ufanye mambo mabaya, mimi nitulie tu. Yaani wewe usemwe vibaya, uonekane sio mtu, akati hiki kitu mimi naweza kukisolve. Mimi nilimfuata mumeo kiustaarabu, nikaona ananijibu shombo. Na kingine, yule anayetetewa yule ni mtoto wa kike. Kesho na kesho kutwa anaweza akaolewa na yeye akaenda kwa mume wake. Shoga yangu, hujapata aibu? Haujapata aibu? Maana ndugu zake wote wanajua kama yule unakaa naye wewe. Punguza tu utie mchele.
Hata kama shoga yangu mimi nakujua ukai na kitu, lakini mambo mengine unatakiwa uyastahimili kwa sababu mimi ni rafiki yako na urafiki wetu wa muda mrefu tu. Mimi nakwambia mambo yangu ya nyumbani kwangu unatakiwa wewe uyachuje mambo yangu, na vile vile hata kama unampata mume wangu unatakiwa uongee naye kistaarabu. Mimi siaminiki, naambiwa mimi nina langu. Yule mtoto wa kike sasa hivi anazidi kunidharau, haniheshimu, hanijali kwa chochote. Nikimwambia nenda dukani ananijeulia kwa sababu yako wewe.
Kwa sababu wewe umeenda kule umezidisha chumvi. Haya, rafiki yangu wewe, kwa nini unifanyie hivyo?
Salma, mimi na wewe ushoga yetu umeanza muda. Tena ushoga yetu umeanza kutaradadi, hiyo ndoa imekuja juzi tu. Hivyo tusigombane, tusikosane kwa vitu vidogo. Eti ukaanza kutetea ndoa na ndoa yenyewe uangalia kuitetea. Pale kila kitu wewe kibaya. Kila unachokifanya wewe unaonekana mbaya. Sasa kuna haja gani ya kuwa kwenye ndoa? Mimi sikushauri mabovu, sikushauri mabaya. Shoga yangu wewe nakupenda mpaka nakupendelea. Sasa nakwambia huyo mumeo akikuletea tena mambo meusi mimi sikomi. Upo sikomi kabisa, nikiona na naye naswaluana naye kama kawaida. Akikuletea mambo mabovu usikae roho juu, shoga yangu sio kwa sasa kuolewa eh. Eti usikae sehemu unanyanyasika, eti ukakaa unakaa tu kwa kuwa umeolewa. Hakuna ndoa za hivyo wala hakuna mwanamke wa hivyo sasa hivi. Kila mwanamke anajiongeza.
Nimekuelewa. Mimi na wewe tubaki kwenye urafiki wetu. Lakini mambo ya nyumbani kwangu nabaki nayo mimi mwenyewe. Sitaki unishauri, sitaki unisaidie kwa lolote lile. Lakini urafiki wetu uendelee vile vile tu.
Sasa Salma, huo ndio ushoga gani? Maana mtu na shoga yake wanasaidiana, mtu na shoga yake wanaambiana vya siri. Sasa wewe unataka mambo ya nyumbani kwako nisiyaingilie. Huo ndio utakuwa ushoga au utakuwa ushogale? Alafu sikia nikwambie, we mtoto wa kike, kila unalolifanya bovu inahusu. Vipi mwenzetu umeolewa kwa mahali ngamia au vipo vya kuvitetea ila sio kwa ndoa kama ile. Kama akikufukuza muda wote, saa yoyote, Salhati nipo na kigeto changu. Sinaga umaoma, sinaga shombovu. Tunalalia godoro shoga yangu, tunajisnapu, tunalalia kwenye dabodeka upo. Hata usijali, muda wote njoo nyumbani. Hayo tu. Hivi shemeji, wewe si mwanaume.
Wewe kama mwanaume.
Yaani mimi nilikufikishia tu ujumbe ukiwa kama kaka, umwambie mdogo wako anachokifanya sio vizuri, anamtesa mkeo. Yaani kukwambia ukweli tu ndio wewe nasikia umemchamba mkeo, umemsema. Kwa mimi ndo naonekana mimi labda ndo sababu ya ugomvi wenu. Maana kama mdogo wako mvivu mvivu, afui, sio wa kuteka maji, sio wa kuosha vyombo, sio wa kupika. Mwanamke gani anakuwa mvivu? Kwa sababu gani? Leo anakaa kwako, kesho na kesho kutwa anaweza akaolewa. Mimi nimekufikishia tu kama kaka yake, unaweza ukamsema akakuelewa, maana sisi tumeongea tuelewi. Wewe tena ndio umelibeba kidedea mtoto wa kiume. Baada ya kukaa na mkeo kiustaarabu mkayamaliza katika familia yenu, unaanza kutia maneno kibao, unamsema mkeo, unamnyanyasa, anakaa roho juu kata la simu.
Alafu wewe nilishakukatalia maswala huu, unaongea ongea unabwabwaja. Wewe unaongea kama nani? Unanipandishia mikibeso wewe nani? Na nimeshakwambia kabisa sitaki kukuona huko katika mazingira ya familia yangu. Nimeshamwambia mwenzio. Na wewe nakwambia maswala ya humu ndani. Oh, mdogo wangu mimi sikaingilia hapa katokea maisha ya mdogo wangu mimi sitaki myapeleke huko. Mmemchafua chafua kila sasa hivi anapoingia anaonekana yeye ndio mwenda wazimu wa mwisho kwa sababu ya vidomo vidomo yako.
Hiyo midole hiyo usije kanitoa chongo mwana mwenzio. Kumbe ukweli unauma eh? Ukweli unauma, si ndio? Mimi nakwambia ukweli kwa ajili ya familia yako. Kwani mimi napenda. Umemuoa yule unafanya kama usijali na usu.
Unajua mimi ndakupiga. Hivi unajua kama mimi ndakupiga?
Tutapigana.
Hivyo bidada unajisikiaje? Mara kwanza umenisema mie umemaliza. Aya, sasa hivi umeenda kwa kakaangu kumsema sema uko mtaani, unajisikiaje?
Haya kuhusu. Kwanza yule ni mume wangu. Kwa hiyo yeye hata kuhusu, nimseme, nimchambe, niongee lolote wewe alikuhusu.
Hivi hujui kama unavyomsema yule mmeo ni sasa unanisema mie na mimi pia sana sana na mumeo, au hujui hilo? Na hujui maumivu anayopitia yule na mimi nayapitia vile vile.
Yaani wewe uwe mume wangu mimi, mume wangu ni yule ambaye nalala naye chumba kimoja na nalala naye kwenye kitanda kimoja, sio wewe. Wewe sio mume wangu kwa sababu hatutumii kitanda huko.
Jikute mjanja sana kama umeumba dunia. Wewe subiri.
Nisubiri nini?
Nipishe.
Muone kwanza mtu mwenyewe kwanza mchafu, anajifanya msafi wa nguo, kumbe huna lolote. Kaa mwanamke ovyo wewe. Yaani hizi ndoa hizi tunaziingia tu, lakini kazi hii.
Kwa hiyo unaonyesha namna gani una kiburi. Tumetoka kuzungumza nini huko ndani? Nimekwambia hivi huna nafasi tena kuendelea kuishi kwenye nyumba.
Na hilo ulielewe. Sitaki kuwa na wewe tena. Maneno yako peleka huko. Si unataka kuchukua maneno humu ndani kupeleka nje? Endelea na hayo hayo maneno na kaishi naye huyo huyo unayempelekea maneno nje. Sio tumeelewana eh? Sitaki tena kuwa na wewe.
Jamani, mume wangu naomba unisamehe.
Nimesema hivi, kama swala la misamaha kwangu halipo.
Sasa mume wangu mimi nitaenda kuishi wapi?
Huko huko ulikokuwa unapeleka haya maneno ya humu ndani juu ya mimi na mdogo wangu, kaishi huko huko. Nimemaliza.
Mume wangu. Mume wangu.
Shoga yangu, mbona tena unalia?
Mume wangu kanifukuza.
Vipi? Kisa ni?
Ati kisa mimi kuambia wewe kuwa Janeti hafanyi kazi pale nyumbani.
Makubwa ndo amefikia huko. Sasa unalia nini shoga yangu? Kama umeachwa au si utambe tu kama slay, unajiliza hiyo vipi? Mbona unataka kunitia aibu? Mtoto wa kike akiachwa ajilizi ovyo sasa hivi shoga yangu upo. Mizali kakuacha, mwenyewe atakuja tu kujua faida yako. Afu una akili, umekuja hapa kwangu shoga yangu. Umekuja kwa udugu wako wa dunia. Mbona hapa tunakaa, tunakula, kila kitu unachokitaka utapata shoga yangu. Mimi Mungu kaninyima mwili ila kanipa bahati. Sina kazi ya maana ninayoifanya zaidi ya kudanga. Kila kitu ndani nacho shoga yangu. Mchere, maharage, kila kitu ninachokitaka napata, huduma zote mama upo. Na chooni nenda masaa 24 soko maana alisha kwa huduma tu shoga yangu. Na hapa kama unavyoniona, kodi ya nyumba nalipa. Kwa wewe mwenzangu umekuja hapa, mbona tutakuwa madoni sasa hivi na hivyo ulivyokuwa mzuri shoga yangu, shepu shepu, mbona atajuta tena, atajuta. Usilie shoga yangu, tuondoke. Usilie tena, watu watajua nimefiwa mwenzio. Twende. Shoga yangu kakuacha.
Hivi unavyochezea hiyo simu umeshapika huko ndani?
Jambo la shoga wangu umenikumbusha jambo la msingi. Unaweza kuingia huko ndani ukanisaidia kupika.
Ina maana umekaa hapo hujapika kwa unategemea mimi nikupikie? Wakati unamfanyia figisu wifi yako, ulikuwa unategemea nini?
Hata kama hutaki kupika, alikwambia uanzishe hizo mada nani?
Maana yule ndio alikuwa anakusaidia kupika. Sasa umekaa hapo hata hujui kupika, umekaa eti mimi nije nikupikie.
Hayakuhusu. Wewe kama umeanzisha mambo ya kupika hutaki, unaweza ukaenda. Maana ushaanza kunipanda kichwani sasa hivi.
Sawa, mimi nitaondoka. Ila nakwambia ukweli, utakiwa umpikie kakaako.
Kwani mambo ya kakaangu na wifi yangu yamekujaje?
Wewe ndio chanzo cha wifi yako kuondoka. Kwa sababu gani? Wewe hujui kupika, yani alikuwa anafanya tu kusaidia, sasa ameondoka, hujui kupika, umekaa tu.
Muone vile unatolea macho mimi kasa na mla posta toka.
Ndio naenda, ila ukweli ndio nishakupa hivyo.
Ndio utoke sasa hii.
Naenda.
Wewe vipi? Muone vile.
Shoga yangu ni unaonekana? Mimi naonekana shoga yangu. Naona shoga yangu siku hizi toka mfanyakazi wako aondoke unazidi kupururuka. Yaani unakonda mpaka masikio. Una haya wewe. Haya leo umetuvalia nini? Iko kitenge au parachute? Maana sikuelewi elewi, mgauni unapepea kama bendera ya mjumbe. Oi!
Kwani dada unanitafuta nini? Unanitafuta nini? Uliokuwa unamtaka tumeshakuletea haya, kipi umekibakisha kwangu? Kuniongelea ongelea kipi umesahau kwangu?
Mimi natafuta watu wafupi ili yani wewe toka unijue mimi natafuta watu wafupi, maana mtu mfupi kama kiroba cha mchanga, mtu upo upo tu, haujulikani umesimama au umekaa, yani unapozila chura kuna lipi la ajabu? La, yani ulikuwa unamfanyia huyu figisu ili mradi atoke kwenye Tena mwanamke awe hivyo unajikuta una paniki. Siku ile nakwambia ukweli, nakwambia unajikuta una paniki, unajikuta unachapa, unaweza kuchapa, unaweza kushindana na mimi wewe. Wow, kidomo kama unapiga uruzi. Muone huyu.
Labda nikuulize wewe, wewe ndio ulikuwa mtaka kakaangu au? Maana ndio ulosababisha huyu hapa akatoka kule aje huko kwako. Na hiyo ndio ulikuwa mtaka kakaangu sababu huna kazi na huna mwanaume hapo ulipo umekaa unananga tu huku na kule. Ndio maana mwenzio kamwachisha kule ili aje kwako wewe. Sasa mimi nahisi atakuwa na wewe sasa hivi.
Hey, hivi mimi nawe nani Mungu amsaidie? Maana mimi mwezio sina mume ila nakaa kwangu, nalipa kodi 35,000 kwa mwezi. Kila kitu kwangu kipo, nakula masaa 24, sina shida ndogo ndogo, sina majioni wala sina malaria dharura. Mimi sio kushindana na wewe, upo nyonyo, hatufanani. Yaani wewe unanizidi tu mwili ila sio vingine, upo.
Mambo yangu mimi yanakuhusu nini? Tena ukome dada, ukome. Ukome kama ulivyokoma kunyonyezea na mamako, umesikia eh? Kunifuatilia fuatilia mie wewe mwanzo na mwisho. Tukikutana njiani mimi na wewe hata tusalimiane, maana sio lazima. Kadi fenda na mwizi, hadi tupishane tu. Maana huna lolote. Muone kwanza. Uliokuwa unamtaka tumekuletea haya. Achana na mimi.
Hivi unajiona nani? Unajikuta nani labda? Hivi unajitamba mtaani. Mimi ndo Janeti, sijui ni na nini? Mtu wa mwanamke anasifia uchafu, mwanamke asifie uchafu. Na siku zote ukweli unauma. La, muangalie vile. Unambinyulia nani mdomo kama umekunywa komoni? Hai, ukae kwa kutulia. Wanawake hawawi hivyo. Sisi hapo unavyotuona wanawake tuna adabu na usafi nao unachangia. Mwana haramu wewe.
Jamani, shoga yangu tuondoke bana.
La, subiri mkomeshe shoga yangu anajishaua.
Mambo mengine asije akatokea tena, tuondoke.
Muache, si atakayemalize muache.
Mwangalie miguu kaa kitwana. Uache uchafu.
Mwenyewe nipo muone sura yake.
Uache uchafu. Chizilo.
Imepinda chini.
Chizilo. Hauna lolote.
Muone vile.
Bora ufanye mambo mengine sio kuharibu ndoa za watu.
Hey. So
Sasa uache uchafu.
Na shemeji, nimekuja kwa ajili ya kutengeneza, si kubomoa. Naweza sema mi binadamu nimekosea, lakini pia na mapungufu, nisamehe. Nadhani nilikukwaza sana, lakini pia kingine, nimekuja uniombee radhi kwa mke wangu, nataka arudi nyumbani.
Mbona tena na kama unazidi kunipa jaka la roho? Wewe unajua kabisa kwamba mimi hapo ndo nipo na mkeo. Kula kwa mkeo nijue mimi asubuhi, mchana na jioni. Leo hii tena unaweza kuniambia wewe nikae tena na mkeo nimwambie 1 2 3. Kwani mwenyewe unashindwa kuongea naye kwenye simu?
Ah, shemeji, nampigia simu hapokei, namtumia SMS hanijibu, yaani ananichukia kifupi. Kama hivi nimekuja hapa, mwana akakimbilia ndani, bi maana hataki kabisa kuzungumza na mimi. Nafanyaje zaidi ya wewe kunitengenezea? Ndio maana nikasema shemeji, wewe ndo rafiki yako, unazungumza naye na anakuelewa sana. Kaa naye, zungumza naye, asamee yale yote ambayo yametokea. Ni muda wa kujipanga upya, arudi nyumbani, tutengeneze tena maisha upya. Haya yawe yamepita.
Sasa kwani mdogo wako Janeti hayupo? Wewe ndio ulikuwa unamwambia kwamba oh, kavipi wewe nenda tu, mimi nitabaki na mdogo wangu tutaishi. Sasa hivi unaonaje?
Shemeji, yale yaliyopita tuachane nayo. Mi binadamu na mapungufu pia mengi tu, kwa hiyo nisichukuliwe kama mtu fulani ambaye anatakiwa kutengwa, sijui kufanyajwe. Hemu yaishe, lakini pia ukae na mke wangu utengeneze ili ikiwezekana arudi nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa, unaweza kwenda.
Sasa naona shemeji kama bado una kitu fulani moyoni, maana hiyo unaweza kwenda sijaielewa elewa.
Wala mimi hata sikufukuzi. Ila kama unavyojua sisi watoto wa Kiswahili hasa hasa sio wadada. Kuongea hivyo kawaida tu. Au nikuletee na mkeka ulale?
Hapana, inatosha. Basi akija utamwambia nini nimeondoka.
Aya, poa. Akija kwani sio ndani?
Eh, si unaweza nikatoka akaja.
He.
Kama vile mimi nimeenda.
Parefu haya nenda.
Una maneno shemeji yangu. Haya bwana.
Haya. Mwenzangu huyo aliyokuja Hapa kalalamika, najilalamisha, najiombesha msamaha. Anatakiwa bibi urudi ndio kakae kwako. Amekuja hapo mzungu amejilalamisha, kaomba zake msamaha na kanibembeleza, shemeji aliyopita amepita, kaa na shoga yako umwambie mimi mke wangu nimemmisi. Kwa hiyo mshawishi arudi nyumbani. Kwa hiyo mwali wangu jineno ndo hilo. Mumeo kaja hapa anakutaka urudi nyumbani, kakumisi.
Yaani sifikiri kabisa kurudi pale nyumbani.
Hasa Salma, mpaka mtu mzima anatoka huko anakuja kutuomba msamaha sisi watoto wadogo. Bado tu yule kashajirudi. Kuna makosa ya kusameheana, mzee kashajua kosa lake, amekuja hapa anahitaji msamaha, shoga yangu. Kwa hiyo rudi kwa mumeo.
Hata kama, lakini yeye amenikosea sana. Amenifurumusha pale kwake kama vile anijui, wakati mwenye makosa ni mdogo wake, lakini yeye hata hajaliona hilo kosa, hivi ndo kaliona hilo. Mimi sipo tayari kurudi.
Hizo changamoto kwenye ndoa kawaida, kwa hiyo uzizoee tu. Yule ndo kashakuwa mumeo tena, ile isiyo, kwa sababu umeondoka bila talaka.
Hata kama
Tunakalia tu hapa kiubishi, kwa sababu ndo watoto wa mjini ndio hivyo, tunashikana shikana, na ili jambo halijafika kwa wazazi, ndio maana. Yaani kama ili jambo lingefika kwa wazee wako, sidhani kama ungeruhusiwa kukaa kama ulivyokaa na mimi hapa. Kwa ndugu yangu, makosa kawaida na changamoto kwenye ndoa kawaida. Usizani kila anayeolewa anapitia mazuri, hakuna. Upo mizali mumeo kajirudi, kashajua kosa lake, basi msamee, mkaangalie maisha yenu.
nikwambie tu, sifikirii kurudi pale nyumbani, na vile vile niache tu hapa nipumzike. Nataka nipumzishe akili yangu, na jambo la kulifikiria tu kurudi pale nyumbani, hapana, sipo tayari.
Aya, sasa mimi nitasema nini? Wewe ndo mke.
Musa, moja ya vitu ambavyo sijavitegemea katika maisha yetu sisi kama vijana ni wewe kuwa na maamuzi ambayo yanaweza kumuathiri mtoto wa kike. Ulichokifanya ni kitu kibaya sana na haipendezi kwa mwanaume kama wewe ambaye unaishi na watu kama sisi wenye busara zetu, wenye hekima zetu, wenye mamlaka yetu hapa mjini. Inakuwaje unamfukuza mke wako aende akaishi kwa rafiki yake? Mimi niliposikia nilijisikia vibaya sana, na nikataka tukae tulizungumzie hili, na ndio maana sikutaka kuja nyumbani kwako tuzungumzie hili. Umekuja kwangu tuzungumze kwa utulivu na uniambie kwa nini, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakiona cha ajabu. Wewe ni mtu ambaye mimi nakuamini sana, ni mtu ambaye una imani, ni mtu ambaye unajitambua, ni mtu ambaye ukifanya mambo yako unafanya kwa kufikiria, sio unajiamlia tu. Lakini kwenye hili umebugi, hata kama sijajua undani ulikuwa upi, sosi iliyopo kila mtu anayefahamu katika maeneo haya yote ni kwamba mdogo wako ndio chanzo cha wewe kumfukuza mkeo, kitu ambacho mimi nakiona ni cha ajabu mno. Kwa nini ufanye hivi? Yule ni mke wako, sio hawara. Ulimuoa kwa kufuata taratibu zote za imani, lakini pia yule ni msiri wako, mtu ambaye yeye anakufahamu vizuri sana kupitia mwili wako. Kuna uwezekano siri anazozijua mke wako zinazotokana na mwili wako hata mzazi wako wa aina yoyote hazijui. Kovu lako anajua lipo wapi, tofauti na mzee wako ama mzazi wako. Kadhalika wewe pia kwa upande wake yeye. Hivi kwa nini watu ambao mnaishi pamoja katika mahusiano hamuheshimiani, hamstiriani? Unategemea nini? Nikwambie tu, wanawake wa sasa hivi hasa vijana kama wale ni wepesi sana. Kama utamfuata ukamuuliza, wewe kwa nini umetoka nyumbani kwa mumeo ama kwa nini umefukuzwa, anaweza akajieleza, alafu mwisho wa siku akatoa hata siri za ndani kama utamdadisi vizuri. Mimi nachukia sana yeye kwenda kuishi kwa yule rafiki yake, dada ambaye ana matatizo mengi hapa mtaani, sijui anafanya shughuli gani.
Bwale, umezungumza mengi, lakini haya nataka tuachane nayo. Unisikilize hili niliyokuja nalo na unisaidie sana. Bwale, wewe ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye unajua kukaa na mtu na ukazungumza naye ukamweka sawa na mtu akaelewa. Nimekuja hapa unisaidie, ukakae na mke wangu uzungumze naye. Unajua Mgwale, nimekaa kama chokoraa ambaye sijui nashinda vipi, nakula nini, nalalaje, yani sijielewi, nimekuwa nipo nipo tu, yani mpaka navurugwa. Nikisema hapana, nimeshatuma sana watu waende wakakae na mke wangu wazungumze naye, lakini amekuwa akikataa. Sasa nikasema hapana, nisichoke,
Nije nikae na wewe Mgwale kama rafiki yangu, kaa naye mke wangu, zungumze naye, ikiwezekana arudi nyumbani.
Ningeweza kukupa pole kama hili jambo lingekuwa limeamuliwa na mwanamke wako pekee, lakini kwa sababu wewe ndio uliamua kumtimua pale kwa kumtukuza mdogo wako, siwezi kukupa pole. Lakini hizi ni changamoto. Nataka kufahamu kitu. Wakati wewe unataka yeye mkeo arudi pale nyumbani kwako, na umekuja kwangu mimi kuniomba ridhaa nikae na mkeo nizungumze naye, aliyakuwa nafahamu kabisa umewaagiza watu wengi sana wamezungumza naye, mimi ni kama final, mtu wa mwisho, kitu ambacho kuna uwezekano akanivunjia heshima kama hatutaongea vizuri. Lakini pia hata kama siponivunjia heshima, yani anaweza tu akanijengea kiburi asinisikilize. Sasa nataka kufahamu, je, wakati unalisema hili upo tayari kumwondoa mtu ambaye yeye amemfanya iwe sababu ya yeye kuondoka pale?
Mimi sasa hivi niko tayari kwa lolote. Unajua mke anauma. Yaani najuta kwa nini nilichukua maamuzi yale ya haraka. Kwa sababu leo naishi kwenye maisha haya. Ngwale inanichanganya sana. Ndio maana nikasema nije kwa ndugu yangu, kae naye, kae na mke wangu. Mwambie niko tayari kwa lolote. Hata leo namuondoa. Kwa sababu yule ni mdogo wangu. Lakini sio mke. Mke wangu ushamzoea. Na sidhani kama kuanzia sasa Janet anaweza kaishi pale.
Basi hilo limeisha. Nitafanya hivyo japo najua unanipa wakati mgumu, ila nitakachokifanya sio mimi kutoka hapa nyumbani kwangu kwenda kumfata yeye pale kwenye geto la yeye na rafiki yake kwenda kuzungumza naye. Hapana, kwa sababu ule msichana ambaye anaishi naye simpendi dunia nzima je kutokea. Nitamuita hapa, aje hapa nizungumze naye kama atakubali kuja. Zaidi ni kwamba tu nikuombe tu andika namba ya simu ya mkeo, mimi nitampigia ili aweze kuja hapa. Sitaenda kule kwa sababu wale ni watoto wa kike. Naweza nikafika pale akaanza kumshawishi usimsikilize huyo sijui na nini, na mimi yule simpendi yule rafiki yake, yani siku kile simpendi. Nitajitahidi kuzungumza naye ili mradi mkeo arudi katika maisha yake ya zamani.
Unajua haya yote yeye ndo kasababisha. Kwa sababu mke wangu alikuwa si mtu wa kuhifadhi siri ndani. Mke wangu akilipata tu, hasa hili la mdogo wangu, alikuwa yeye anampelekea huyu rafiki yake. Na hata kumfukuza ni huyu rafiki yake. Kwa sababu hivi Mgwale, leo mimi yule rafiki yake kunichamba mimi. Yaani kukutana barabarani na amesema anavyojisikia, yani mpaka nikaa nahisi huyu vipi?
Hayo sasa tuyafukie, tuyaache. Tumeshakuwa watu wazima, umeshanipa kazi, hilo limeisha. Na nakuahidi mkeo atarudi katika utaratibu wa maisha yako unayotaka wewe, ila uache mfumo dume.
Wewe Janet, jiandae kesho unaenda mkoa kusalimia.
Aha. Mimi kaka siendi.
Unasema?
Siendi.
Kwa nini?
Sasa jamani, kama kusalimia sasa nikapigia simu mimi nikasalimia mpaka kwenda. Mimi kwenda huko siwezi nikaenda.
Fikiri hapa utaondolewa hata kwa mabavu. Si umenielewa? Tena usitaki kunibishia bishia kabisa, tutagombana sasa hivi hapa. Jiandae kesho tena mapema Iringa.
Kumbe shida yako ni niondoke, sio kusalimia. Si ungeongea tu hivyo toka mwanzo au?
Ndio nimeshaongea nimemaliza.
Kuharibiana tu siku hapa muone.
Inasemekana wamekufuata watu wengi sana kuja kukuomba radhi, kutaka urudi nyumbani kwa mumeo. Lakini miongoni mwa hao wote waliokuja umewakatalia. Mumeo kanifuata, kanambia, ndugu yangu, uende ukazungumze na mke wangu, kwa sababu nishawaagiza watu wengi sana wamezungumza naye, lakini bado anakataa, amekaa kwenye msimamo wake. Mimi nikamwambia siwezi kwenda kule, nahitaji kuzungumza naye nikiwa hapa nyumbani kwangu. Na ndio maana nikatumia fursa ya kukuita ili uje tuzungumze, na nashukuru umeitika wito. Hivyo basi, ombi langu mimi, kunjua nafsi, rudi nyumbani.
ili mkaendelee kuishi kama ambavyo mliplani kwenye maisha yenu ya awali kabla ya hivi ilivyotokea sasa hivi.
Sawa Shem, nimekuelewa. Lakini kiukweli mi kurudi pale nyumbani haiwezekani. Sipo tayari kurudi pale nyumbani kwa sababu mi nimetoka pale nyumbani kwa sababu ya mdogo wake. Mume wangu ameamua kumwamini mdogo wake, ameacha kuniamini mimi. Alafu kabisa leo hii natoa mguu wangu hapa narudi kwa mume wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mara ya kwanza nimetoka pale kwa sababu ya mdogo wake. Alafu leo hii narudi pale na ingali mdogo wake yupo pale pale. Lazima tu mume wangu atapata tena sababu yoyote ile ya kunifukuza mimi, kwa sababu mdogo wake ndo kila kitu pale. Yaani kasababisha yeye kuniachanisha mimi na mume wangu.
Hakuna jambo ambalo linashindikana katika maamuzi ya watu wenye akili zao timamu. Hilo ni jambo dogo sana. Kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji tu kujua kwamba upo tayari kurudi ama haupo tayari. Lakini kwa mujibu wa kauli yako uliosema kwamba sosi ya wewe kuondoka pale ni yule mdogo wake, na unaanzaje kurudi pale ikiwa yule mdogo wake bado yuko pale? Nikwambie tu, mimi hilo nilimuuliza Mussa na alinihakikishia kwamba kwa sababu ameshagundua matatizo yaliyojitokeza yote yaliyokufanya wewe mpaka utoke uende kuishi kwa rafiki yako ama nje na nyumbani kwenu ni mdogo wake. Aliniambia yupo tayari kumuondoa mdogo wake na kumpeleka mkoani. Kwa hiyo pale utaishi wewe pamoja na Mussa wako. Kama kuna kitachoongezeka, labda kiumbe kitarajiwa, kama itatokea hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie awape kizazi chema. Lakini amepanga muishi wawili tu, wewe na yeye. Sasa kwenye hili ni muhimu sana wewe kurudisha moyo wako na kumfanya Mussa wako awe mpya, uishi naye kama ambavyo mlikuwa mnaishi. Yale mapenzi ya mwanzo I love you one na kuona kwenye glasi nikipiga hatua na wewe tunapiga hatua pamoja, yarudi tena. Yarudi tena, kwa sababu sasa hivi maisha ya mahusiano yanashikilia kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Na katika maisha siku zote kurumbana, kugombana ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba unaweza ukaishi na mtu kwa muda mrefu bila marumbano ya aina yoyote, bila kitu chochote, haiwezekani. Mimi hapa mwanamke wangu ninavyokuambia ameenda mkoani kwao bila hata kuniaga. Na baada ya kufika mkoani kwao ndo akanitumia message, mume wangu nimeondoka hapo. Namuuliza kwa nini? Ananiambia nimeondoka kwa sababu wewe juzi sijui jana sijui nilimkosea. Nikamwambia sasa kama nilikukosea inakuwaje unanitumia ujumbe? Yaani ni vyema unitumie ujumbe kuliko kukaa na mimi tukazungumza kwa pamoja ili unielewe na tuelewane, maisha yaendelee. Akaniambia kaa ujifikirie, lakini niko nyumbani na niko kwa mama, ukitaka ongea na mama. Ndio nimekaa hivi. Tunapozungumzia maisha tunazungumzia tafulani, raha, karaha, kuumwa, kuuguza, kufiwa. Hivyo vyote ukivichanganya ndio unapata kitu kinaitwa maisha. Kwa hiyo Shem, naomba ridhaa yako, umrudie mumeo, rudi kwa mumeo, ukaishi, ukale ugali wako, ukale vidali vyako pale.
Sawa, ila unanihakikishia kweli Janet pale nyumbani amefukuzwa?
Iwe amemfukuza ama hajamfukuza, ahadi yake kwangu mimi ni kwamba atamtimua pale. Sasa basi, mimi nashika dhamana ya hili jambo. Ikiwa kama umefika pale alafu ukamuona mdogo wake bado yupo na maisha yale yale ambayo wewe alikukwaza ukaamua kuondoka, maana yake ondoka mbele yangu mimi, niambie shemeji, wewe ndio ulinishawishi nirudi hapa na ukaniahidi kitu fulani kwa maagizo ya huyu bwana Mussa, lakini mwisho wa siku utekelezaji umekuwa mdogo, naondoka. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukufanya ondoke pale tena kwa vigeregere na usafiri mkubwa, kama sio Uber basi bajaji.
Sawa Shem, mimi nimekuelewa. Basi nipo tayari, nitarudi kwa mume wangu.
Nashukuru, asante sana.
Yote na yote mimi nashukuru Mungu kwa jitihada zako, lakini pia nikushukuru kwa mapambano ambayo umeyafanya juu yangu. Kwa hiyo sina budi kukushukuru. Lakini lingine pia ni kuombe radhi kwa yale yaliyotokea kati, maana naona nilikusumbua sana, maneno yalitokea hapa tokea hapa. Ni ubinadamu, nimekosa kama binadamu, nisamehe sana shemeji yangu.
Shemeji, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza tu vizuri, ila kuhusu msamaha mimi nishakusamehe kwa sababu ni yaliyotokea ni mambo tu ya kawaida ya kibinadamu. Leo kwako, kesho kwangu, kesho na kesho kutwa mimi naweza nikakukosea wewe na mimi nitahitaji msamaha wako. Lakini vipi kuhusu mdogo wako?
Bwana, kwa haya yaliyotokea nimeona siendelee tena kukaa hapa. Bora akapumzike tu nyumbani mkoa, aendelee na shughuli zingine. Hapa mimi nibaki kustarehe na mke wangu, maisha mengine yaendelee.
We. Kama naona
Kwa sababu nimeona mke wangu wakikutana na Janet, unajua kama mtu na mke mwenzie, huyu kasemea hapa, huyu katokea huku, mara sijui yeye, nikasema sasa nahitaji mke wangu awe na furaha na tabasamu muda wote. Kwa hiyo ni kitendo cha kumuondoa, nikasema huyu arudi tu mkoani akaendelea na shughuli zingine.
nikupongeze, maana ndio umechukua uamuzi wa kiume. Hivyo ndio inavyotakiwa mtu mwenye familia yako. Ujitoe kimasomaso, utende haki pande zote mbili. Na ukumbuke wewe hapa umejenga, haujapanga. Hivyo ndugu zako wote wa mkoani watataka kuja. Kama leo ameondoka mdogo wako Janeti, kesho na kesho kutwa shangazi yako atataka kuja, mamako mzazi atataka kuja. Hivyo matatizo yanayotokea humo ndani kwako, akikwambia mkeo uyasikilize. Sio tena wewe unasikiza upande mmoja, haifai. Kama mtoto wa kiume, jenga familia yako. Ukisikiza upande mmoja, unageuka na upande wa pili wa shilingi, ndio maisha. Sio tena unaongea na mwenzio, oh, unamwona mwenzio hana maana, hana lolote, anachukia ndugu zako, sio vizuri.
Mimi nishukuru kwa harakati zote, kwa yote yaliyotokea, tusameheane kama nilivyosema, na nimekukabidhi popote utakapohitaji kwenda naye sehemu, nenda naye,
Wewe.
nakuhakikishia.
Tuna safari ya mkoa miaka 3.
Hiyo itakuwa ngumu.
Mume wangu, umeelewa alichokiongea hapa shoga yangu?
Mimi nimemuelewa wewe tena.
Kweli?
Mimi siliwashi tena, naona mmemisiana kitambo, mwezi tena ule. Najiongeza jamani eh. Najiongeza eh.
Haya, bye.
Ndugu yangu Mgwale bwana, mimi leo nimekutembelea, lakini nimekutembelea sio kwa simanzi tena, nimekutembelea kwa furaha. Kwanza nishukuru kwa ulivyonipigania ndugu yangu. Mke wangu amerudi jana, kiukweli nimekuwa na furaha sana, lakini nikasema hapana, yuko aliyofanya kazi, japo alikuja na yule mtu ambaye humpendi, rafiki yake maana yule bwana unaona umchukia kabisa, lakini nikasema nimtembelee ndugu yangu.
Sawa Bwana Musa, tuseme inshallah ama tuseme alhamdulillah, kwa mkeo kurejea nyumbani kwako. Lakini hupaswi kunishukuru sana mimi. Anatakiwa kushukuriwa ni Jalla Jalali, muweza wa yote.
Naam, naam, Allah
Kwa hiyo sipendi sana kushukuriwa, na katika hili niseme kama ndo amerudi basi tuseme inshallah.
inshallah.
Ulipokosea tayari unajua unajifunzaje ama unajirekebishaje. Lakini sisi familia zetu za Waswahili hizi tunazoishi nazo zina matatizo sana pindipo sisi wanaume tunapofikia umri wa kuoa tukawaleta wanawake zetu katika familia, ama hata kama utaishi kwako na ukamchukua mmoja ya watu muhimu kwenye familia yako ukamleta nyumbani kwako, ni sababu tosha ya kufanya maisha yenu ya mahusiano yawe yanayumbayumba, yawe yanaelea kama boya juu ya bahari ama juu ya maji mengi. Kitu ambacho mimi nachukia sana, mfano kama huyu mdogo wako uliyemtimua, inaonekana kabisa kile kiburi cha kuto kufanya kazi za ndani, ile hali ya kuto kukubali kufanya kazi za kike ni kwa sababu ya aina ya maisha aliyoyapitia. Ulishawahi kuniambia kwamba yule amesoma sana boarding. Sasa masomo ya boarding mara nyingi ukienda boarding kusoma haufanyi kazi yoyote zaidi ya kusoma. Kule kuna wapishi watawapikieni, kuna vitu vingi unafanyiwa, hata kufuliwa unaweza kufuliwa. Lakini je, tunajifunza nini? Mwisho wa siku binti kama yule anarudi nyumbani kuja kuishi, anashindwa hata kupika chai, anaunguza chai. Na nakumbuka hayo mashtaka nimeshawahi kusikia. Anaunguza mpaka chai, chai inaunguaje? Ina maana kama anashindwa kupika vyakula vya namna hiyo, na yeye anakuwa na ni binti mwanamke, mategemeo yake ni nini mbele ya safari? Kama tu pindipo na yeye atajaliwa kumpata mwanaume ambaye atakuja kuishi naye. Yeye anapoenda kuishi maisha yake huko, nani atampikia? Mume wake? Ama na yeye atamleta mfanyakazi ili apike? Na akimleta mfanyakazi anajifundisha nini?
Mimi sikatazi wazee wenye vipato vyao, watu wenye familia zao na vipato vyao kwamba wasiwapeleke watoto zao boarding. Hapana, sikatazi. Ila naomba wakienda wakirudi majumbani kwao kipindi cha leave ama kipindi cha likizo, basi wafanyishwe kazi zile zinazofanywa na watu wote.
Usichokijua kwa kuhusu mdogo wangu, yeye ana babake mwingine. Tumekutana tu kwa mama. Ndio maana yule anaitwa Janet, mimi naitwa Musa. Na kingine ni kwamba makuzi tuliyokuwa nayo, unajua sisi tumetoka kijijini, tumekuwa tunafanya zile kazi. Unakuta mnatoka shambani, unaingia unafunika kuni, yaani tunaita kwa kwetu Wasagara tunatumia kufunika kuni, kuokota kuni. Lakini pia unaweza ukapika chakula cha familia, yaani shughuli zote za nyumbani unazifanya. Ndio unakuta ni huku tutoka tumekuja pwani, huku tunajisahau kuwa na familia, unajikuta unakuwa mvivu, lakini sisi tumefanya shughuli zote. Lakini pia mdogo wangu ule hajamaliza. Yaani yule ameshindwa kumaliza form 4 kwa sababu ya haya mambo ya kiume. Ameishia form 3. Kwa hiyo hiki kimechangia sana. Kwa hiyo nadhani ngoja kwanza akapumzike, atakuja huko baadaye. Ya, lakini kiasi fulani malezi yanaharibu.
Basi tulia na mkeo. Mimi nafurahi kama mambo yameisha, na kuahidi nitakuja hata jioni ya leo ama kesho.
Inshallah unakaribishwa.
Tukae tucheke kwa pamoja pale, na ninapomjua mkeo ni mtu fulani hivi mpole. Yani unajua.
Pole. Nilimisi mke wangu. Nilimisi.
Basi sawa bwana, mimi nashukuru sana.
Basi nashukuru kaka.
Asante bwana.
Karibu sana.
Asante.
Haya, asante.